China imesema leo hatua yote ya kutenganisha biashara za nchi hiyo na Marekani zitaathiri pande zote mbili na kusababisha kuzorota kwa masoko ya kimataifa. China imesema hivyo baada ya vyanzo vya habari kusema serikali ya Marekani inatafakari kufuta usajili wa kampuni ya China katika soko la hisa la Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesema matumaini ya nchi hiyo ni kuwa Marekani itakubaliana na China katika kutafuta suluhisho lenye kujenga katika mgogoro huo wa biashara. China na Marekani ziko katika vita vya biashara ambavyo vimetikisa masoko ya dunia kwa zaidi ya mwaka sasa, na huenda ikawa mbaya zaidi endapo Marekani itafuta usajili wa makampuni ya China. Darzeni kadhaa za wanafunzi wameandamana Jumatatu katikati ya mji wa Hong Kong kabla ya siku ya taifa ya China, wakiwa na ujumbe wa kile kinachoitwa madai matano. Mwanafunzi mmoja amesema mtendaji mkuu wa Hong Kong Carrie Lam alijibu dai moja tu kwa kuondoa pendekezo la kuwapeleka China bara watu wanaokabiliwa na mashtaka ya kisheria, ambalo ndio lilikuwa chanzo cha maandamano nchini humo. Madai mengine ni pamoja na kutaka Lam ajiuzulu na uchaguzi wa moja kwa moja ufanyike kuchagua kiongozi wa Hong Kong. Maafisa wa mji huo Jumatatu walikataa ombi la maandamano makubwa ya kudai demokrasia katika siku ya taifa ya China baada ya siku mbili za maandamano ya fujo. Wahamiaji wanaoandamana kwenye kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki wakiwasha moto wamekabiliana na maafisa wa polisi huku kifo cha mtu mmoja kikiripotiwa. Waandamanaji katika kambi ya wakimbizi yenye idadi kubwa ya watu kuzidi kiasi wanataka kuhamishwa kutoka kisiwani humo hadi kwenye sehemu ya bara Ugiriki. Mwili wa mtu aliyechomwa kwa moto umefikishwa katika hospitali ya sehemu hiyo huku kukiwa na ripoti za mtu mwingine kuuawa, japo hazijathibitishwa na maafisa. Meya wa mji huo ameambia shirika la habari la Associated Press kwamba kuna ripoti ambazo hazijathibitishwa za kifo cha mama na mwanawe. Ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa ya kushughulikia wakimbizi wa Ugiriki imeandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba imesikitishwa na taarifa za kifo cha mama na mwanawe katika moto huo.
Na Mwamoyo Hamza amekusomea habari nyingine za dunia. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Nakamilisha awamu ya kwanza ya matangazo haya. Nachukua mapumziko mafupi tu tukuletee matangazo, nitarejea na sehemu ya pili. Hii ni Sauti Amerika.